Barabara kabisa, mpenzi mtazamaji, hii ni siku nyingine ambayo Mwenyezi Mungu Allah mwezeshaji wa mambo yote ametupa sababu ya kukutana hapa ili tuendelee kutangamana kwa mara nyingine tena. Mtazamaji, ni kushukuru kwa kuendelea kutenga muda nasi, kwa kuendelea kusubscribe, kufinyereza na kubonyereza kwenye runinga ya RONNY TV, kichupa ambacho kinakuwa kwa kasi. Kumbuka hiki ni kiwambo ambacho kinafanya vizuri na bila shaka mashallah, na kushukuru sana ewe kipenzi changu, kipenzi cha RONNY TV. Na kwenye mitandao ya kijamii bila shaka kwenye Facebook ni @RonnyRegan, page ni RONNY TV, Twitter ni @RonnyRegan10, IG @RonnyRegan5 na zaidi ukienda pale kwenye Twitter ni @RonnyRegan10. YouTube endelea kufinyereza na kubonyereza kwenye runinga ya RONNY TV, angalau uendelee kupata raha hii. Nitakushukuru vipi mtazamaji kwamba hii siku tumekuleteni mgeni zaidi ya mgeni, kaka zaidi ya kaka. Sauti yake nitakwambia kwamba akiwa kwenye redio ni nani huyu, utaipenda zaidi haswa katika usomaji wake wa habari, na atakueleza mengi zaidi kufuatia ama kutokana na sherehe na karamu ambayo hivi sasa wanaisherehekea na kuifurahikia pale kwenye kituo ambacho anakihudumia. Namzungumzia nani? Kijana limbukeni gwiji ambaye anakuwa kwa kasi tena bila kesi, anatokea wepi? Utapata kumfahamu jina lake mgeni ambaye tutakuwa nakuleteni ndani ya runinga ya RONNY TV. La kwangu jina ni Ronny Regan. Anza nami kwa dakika kama 30 hivi ambazo utaendelea kutangamana nami, nitakuwa na kufahamisha kila tukio kadri linavyoendelea kujiri. Mgeni wetu Sam Amany, jina kubwa linalotamba na kutesa kwenye sekta mbalimbali za humu nchini. Ujambo bingwa?
Fiti sana bro. Eh?
Sam Amany, mambaje kaka?
Naam. Salama, nashukuru Mungu.
Hali?
Safi tu. Eh? Nipo tu sawa, nashukuru Mungu. Silalamiki.
Unapendeza vizuri, pamba imekubali, uko nadhifu bwana baba, unapendeza.
Eh.
Siri nini?
Ah, siri ni kujiweka tu nadhifu. Hivyo tu.
Okay.
Hivyo tu. Hakuna mambo mengi. Kile ulicho nacho unapiga piga mahesabu hivyo hivyo. Wazungu wanasema you live within your means. Hivyo tu.
So minutes zako ni nzuri.
Hivyo, yani ziko tu sawa.
Oh, okay, zinakuweka vizuri.
Zinaniweka vizuri kulingana na mipangilio yangu.
Kulingana vile umejipanga. Sam Amany, pengine kwa ule mtazamaji ambaye kwa mara ya kwanza kabisa anapata sauti ya Sam Amany, sura yake ndio anaiona mara ya kwanza, umekuzoea kwenye redio.
Naam.
Sam Amany ni nani mwanzo? Kitazama kichupa kile kwa faida mtazamaji.
Sam Amany ni kijana mchapakazi na nafikiri mi ni mwanahabari mchanga zaidi katika shirika la Standard, na nilijiunga nikiwa na umri mdogo sana katika tasnia hii. Hadi sasa tunazungumza, nikikwambia miaka yangu niliyoanza kazi hii ya wanahabari utashangaa, lakini ndivyo ilivyo kutokana na ari na wito.
So Sam Amany, kabla ya kuja kwenye kituo cha Radio Maisha chini ya uongozi wa Standard Group PLC, ulianzia wapi pengine?
Naam,
Mzao wa kwanza Sam, tukianzia pale, unajua watu wengi wanapenda kujua tunaita tracing your roots, eh?
ndio.
Tunataka tujue mizizi yako, chimbuko, unaanzia wapi, unachipukia wapi baba?
Mahali ninapotoka, kwanza nimezaliwa katika kaunti ya Kilifi, katika eneo bunge moja wapo ambalo kwamba wengi wanalidhani kwamba ni maskini zaidi duniani ama Afrika ama tuseme Afrika Mashariki.
Naam. Aha. Kilifi inazungumziwa sana kwa umaskini, eh?
Ndio, na ni eneo bunge la Ganze, mojawapo ya maeneo bunge ambayo watu wengi, wanasiasa, wanahabari wakitajua eneo bunge hilo, najua kwamba ni eneo bunge ambalo lina nafasi finyu sana kwa watu kufanya vizuri katika tasnia mbalimbali. Ndio. Na nimezaliwa pale Ganze, kijiji kinaitwa Petanguo. Naona Petanguo, si Pandanguo ya Lamu, Peta.
Pita nguo? Oh, peta nguo.
Ndio, hiyo ni ya Ganze Kilifi.
Shule ya msingi Sam, ama we, kwanza mwanzo kabla tufike pale, we mtoto wangapi, mzao wangapi katika familia?
Mimi mtoto wa kwanza, yani nikifungua mimba huyo.
Ala, maziwa ya kwanza.
Ah, kabisa.
Ndio maana akili yako imefunguka mapema, unafikiria mambo kwa wepesi sana, eh?
Ni malezi. Ndio.
Familia watoto wangapi sasa?
Familia watoto kama sita hivi.
Kando na wewe kuna mwanahabari mwingine chipukizi pengine ambaye yuko katika familia ama?
Katika familia yetu hakuna. Mimi peke yangu ndio mwanahabari, na si mimi peke yangu, tuseme katika kijiji kizima mimi ndio mwanahabari pekee.
Baba mzazi?
Babangu ni mwalimu wa Kiswahili. Kiswahili na Kimombo
Aha.
wa high school, shule ya upili tuseme. Kwa faida ya mtazamaji ambaye anataka kujua labda Kiswahili. Yaani ni mwalimu wa Kiswahili na Kimombo.
Kwa hivyo chimbuko la Kiswahili chako baba ndiye amekulea.
Baba, haswa baba kabisa.
Enzi zile nakumbuka akiwa na mimi nimeishi sana maisha yangu yote, nimeishi sana babangu. Mengi sana. Nikiwa tu kwanza tu kusoma mwaka Sikuwa hata sikutaka kukaa, lakini nilikuwa napenda kukaa na babangu sana.
Hukutaka kukaa na mama? Ah.
Hata sasa hivi ukiniuliza, si kwa ubaya, lakini yule ambaye huwa nawasiliana naye sana ni babangu. Nimeishi sana babangu nikiwa mdogo hadi sasa hivi. Nikifika nyumbani lazima nimuone baba kwanza.
Sasa nataka kuamini wazazi wako wote ashakum msima tu. Nataka kuamini kwamba wote wako hai, wazima, buheri wa afya.
Kabisa.
Mamako anakuzungumzia vipi wakati ambapo anaona unafanya vizuri zaidi sasa hivi?
Kwanza mamangu ni mtu ambaye ananisupport sana. Ananisupport sana katika kazi yangu. Katika kila hatua ninayofanya katika wanahabari lazima nijulishe wazazi. Na wamekuwa wa kwanza, ima watafunga na kuomba kwa ajili ya ndoto yangu itimie. Na wanajua kabisa ndoto yangu bado haijatimia. Na ikitimia, Ronny, nitakwambia.
Ipo siku.
Ipo siku.
Sasa umesomea shule gani?
Nimesomea shule nyingi tu, si nimekwambia mimi nilikuwa na nimesomea shule nyingi za msingi.
Ya msingi kwa mfano? Ulikuwa msumbufu?
Nyingi. Si usumbufu.
Oh.
Kabla babangu kufundisha shule ya upili, alikuwa mwalimu mkuu wa shule za msingi.
Aha.
Alikuwa mwalimu mkuu katika shule mbalimbali. Zile shule ambazo alienda kufundisha, kusimamia, nilienda huko huko.
Ulienda kuko huko? Ah.
Nakumbuka kuna wakati mmoja nilikuwa katika shule moja, nilisoma kwa muhula mmoja peke yake. Nimesoma Petango Primary, nikasoma Mirihini, nikasoma Bamba, nimezunguka shule nyingi.
Alafu mtihani wa darasa la 8 uka Bamba Primary.
Nikaufanyia Bamba Primary mwaka ndio.
Shule ya upili?
Shule ya upili nilibahatika kupata kujiunga na shule bora, tuseme miongoni mwa shule bora zaidi katika eneo la Pwani, ni ya Ribe Boys, ambayo sasa hivi ni shule ya kitaifa. Nilijiunga na ile shule na nikasoma na nikamaliza mwaka 2010 na ngapi? 2013. Maliza mwaka 2013 KCC.
2013?
Si ndio nilikuwa nakwambia kwamba ukijua historia yangu unaweza ukashtuka.
Samu, hivi umri wako pengine kwa faida ya mtazamaji?
Unajua Ronny, nimekwambia kuna vitu ukijua.
Unajua unanishtua baba. Ulisoma kwa haraka sana.
Mimi nilijiunga na university bila hata majibu. Result slip.
Ulianza majibu ya kupata mbele.
Ndio. Na huwezi jua, ni Mungu tu. Yaani ilikuwa hivi. Umeniuliza miaka. Nilizaliwa mwaka 1996. Tarehe 24 mwezi wa 4.
Tarehe 27, tarehe 19 mwezi wa 7.
Sasa unaona. Sasa tuko ndio.
Kwa hivyo mimi na wewe tuko ligi moja lakini tofauti kimfuko sasa. Ah.
Sasa unaona Ronny, baada ya kumaliza form 4 mimi acha tu tusiende huko kwanza. Nilipokuwa darasa la 7, mimi nilikuwa napenda sana kutazama runinga. Lakini kwetu hakukuwa na runinga. Mwaka 2017. Kitu ambacho babangu alikuwa anajua kwamba nataka kuwa mwanahabari. Alinunulia redio, mpaka leo redio ipo nyumbani. Panasonic. Zile ndogo zile. Nilikuwa nasikiliza sana redio sana na nilipenda kuwa mwanahabari.
Ulipenda redio sana.
Mwaka 2007 nikiwa darasa la 6 nadhani, babangu akaniuliza, unataka kuwa mwanahabari wa redio ama TV? Nikamwambia nataka nipige zote.
Zote.
Nakumbuka wakati huo, kwa sababu unajua kule vijijini ukiwa mwalimu, ukiwa na kazi, hautakuwa baba wa familia yako peke yake, utakuwa baba wa kijiji.
Naam.
Unaona?
Kwa hivyo kwa kupenda redio Sam Amany, baada ya kumaliza, umesema chuo kikuu ulikuwa oh, papa hapa.
Yeah. Multimedia University. Hapa tu Rongai, hapa Rongai tu.
Rongai tu hapa.
Hapa Rongai tu. Na mimi huenda sana hata juzi.
Ulikuwa na Kirongo ama Kirongo ulimpata?
Kirong tulisoma sote.
Ah.
Tulisoma sote. Alikuwa mwalimu, alinifundisha editing ya audio.
Na sasa mko meza moja.
Nakwambia mipango ya Mungu ni tofauti kabisa na binadamu.
Huwezi linganisha na binadamu.
Kabisa. So nilikuwa tumefikia baada ya kujiunga
Baada ya kutoka sasa Multimedia, chumba kipi cha habari kilikuajiri mwanzo kabla ya kuja SG?
chumba changu cha habari kwanza tuanze pale Multimedia, nilikuwa nafanya news. Kuna radio pale inaitwa MMU Radio.
Ah, pale MMU Radio 99.9.
Ndio.
Nimeona yale masafa.
Pale ndio nilianza kusoma news. Nilifundishwa kusoma news, nikafundishwa kuandika na nashukuru wanafunzi wenzangu walinifundisha tukiwa na kikundi kikosi kizima cha mimi, Esther Kirong, anaitwaje Leo Mpoke, Munene, tulikuwa wengi tu. Jamaa mwingine tulikuwa tunamuita Kase. Mkamba, jina lake nalisahau, namjua sana kwa Kase. So tulikuwa sisi ni kikosi ambacho tunapiga habari pale chuoni. Lakini sasa baada ya kumaliza mwaka wa kwanza nikahisi kwamba nahitaji kutanua taaluma yangu. Nikatafuta nafasi Katika idhaa tofauti tofauti hapa Nairobi, lakini nikapata Pamoja FM Kibera. Nafikiri unaijua Kibera.
Vizuri sana.
Nilikuwa nikifanya pale Kibera, naishi Rongai, nakuja Kibera kila siku. Tena baadaye nasoma news za redio kazini, shuleni. Sijui unaelewa?
Nakupata vizuri? Nakupata vizuri maana nimekuwa pale, nimaalikwa, najua unachokizungumzia, hata mtazamaji anaelewa vizuri.
Nirejelee? Nirejelee? Yaani nipo multimedia, unafanya tu taarifa za mwanafunzi, nafanya taarifa, lakini kila wiki kuna siku kadhaa nipo Pamoja FM, nasoma news na nafanya kila weekend nafanya kipindi
Mwanafunzi na unafanya taarifa kule, unalipwa vizuri pia kule.
Pamoja. Hamna bwana, mimi nimefanya mwaka mmoja bila hata senti pale Pamoja FM.
Kazi tu.
Na si kwa ubaya na si walaumu, nilikuwa nafasi.
Mtazamaji, nachukua maoni yenyu, namuona huyu ni binti yuafanya pale Look Up TV, anaitwa Nanzi Nekesa, anasema nawatizama moja kwa moja Kiwambo runinga ya RONNY TV, mnafanya kazi nzuri. Anataka kujua kama umeoa, huyo utamjibu baadaye. Innocent Matara, Huyu Innocent Matara hasa ndio mfanikishaji wa kipindi hiki, yeye ndio hasa mhariri anaipiga kazi mstari, anasema pia naye anatizama moja kwa moja. Upande wa pili nikishuka chini kwa chini, TM Mata Tongola mwenyewe Reggae Splash,
Zela Mitulinga.
Anasema tunatoshana umri, hata sura naona anazungumzia. Anasema kijana ona mimi na wewe.
Mimi natoshana na Mate? Oh, hiyo ni sawa. Kwa mbali.
Kwa mbali.
Angalia.
Alafu Joyce Ngahu, huyu Joyce Ngahu yuko Dubai, Ama Dubai mnasema hivyo.
Dubai ya.
Pia naye anasema runinga RONNY TV inafanya vizuri na haezi choka na mahojiano yetu. Mpiga picha wangu, mnasa sauti wangu Bwana Aizo ama ukipenda Prince ananiambia kwamba Ronny Reagan itabidi sasa umefanya vizuri pale. Na kwa jumbe hizo kwenye runinga ama kichupa cha Kiwambo cha RONNY TV, mtazamaji, tunachukua pumziko fupi. Kumbuka tunaendelea kujia moja kwa moja kutoka katika mgahawa ama hoteli ya Level 7 Lounge hapa hapa katika jumba la Next Gen Mall, barabara kuu ya Mombasa Nairobi. Ukifika hapa unapata utulivu wa mawazo jinsi Sam Amany ameandaliwa pale. Mwahitaji ni kwenye Kiswahili chenyu kule bwana.
Hii ni sharubati, hii si sharubati. Sharubati si sharubati. Ni nini? Mimi sijui tunahitaji.
Tuchukue pumziko fupi, tunarejea muda si kitambo, usiende mbali.